Kwa Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23. Mtu mmoja hebu fanya haraka utusomee. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23. Kuna kitu cha muhimu nataka tukakiangalie kabla hatujaingia, ule ulikuwa utangulizi, kabla hatujaingia kwenye kiini cha somo letu. Hebu soma.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
akifundisha katika masinagogi yao
akifundisha katika masinagogi, katika makanisa
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuhubiri habari njema za ufalme. Kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kuzunguka kila eneo, kuachilia maarifa.
na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo.
Kaa, mtu ataendelea kusoma mwenyewe. Kabla hujapewa uzima, unatakiwa upewe ufahamu. Kabla chochote hakijatendeka, unatakiwa upokee ufahamu. Ndio maana Yesu alifanya kazi kubwa ya kuwafundisha. Kinachowatofautisha watu leo ni viwango vya ufahamu, na kinachoharibu makanisa ya leo ni ufahamu kuhusu Mungu. Watu wanaingia kanisani, lakini wakifika wako mwilini kuliko rohoni. Kanisa ni mahali pa kuwa rohoni kuliko mwilini. Ni mahali ambapo kipaumbele ikiwa mwilini utakosa vyote, na kipaumbele kikiwa rohoni utapata kila kitu. Hatuingii kwa ajili ya mambo ya mwilini, tunaingia kwa ajili ya mambo ya rohoni. Na ndio maana hata tukiwa tunamtumikia Mungu, hatumtumikii ili kutafuta faida za mwilini, tunamtumikia ili kupata faida za rohoni. Waimbaji wanaimba, wamefika mahali wanashindana. Hatuko kwenye jukwaa la show la kuangalia kwamba nani anajua zaidi. Tunatakiwa kuimba, tumdhihirishe Mungu, tushushe uwepo wa Mungu. Mungu akutane na watu, akishakutana na watu ndio kipaumbele chetu, ndio furaha ya mioyo yetu. Sipo kuhubiri hapa ili kupata faida kwa watu, ili kupata kibali. Hatufanyi kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili ya yule aliyetutuma. Akishafurahi akaona ya kwamba kusudi langu limefika kwa wakati, kusudi langu limetimilizwa kama kiwango ambacho nilihitaji. Hiyo ndio kitu kipaumbele cha Mungu na ndio kipaumbele cha kanisa, sio kutafuta mafanikio kwa watu. Hivi kanisa tunaelewana? Mungu ana shida na roho zetu kuliko kawaida, maana Mungu ni roho na alimfanya mtu kwa mfano wake, ambaye mtu ni roho. Mungu atafuti ziada kwa mtu, Mungu anatafuta asili ya mtu. Mauti ya kimwili ya rohoni ni hatari kuliko mauti ya kimwili. Haleluya. Ufahamu wa mtu wa kimwili unampeleka mtu kwenye mauti. Ufahamu wa mtu wa kiroho unampeleka mtu kwenye uzima. Tutafikia hiyo pointi. Hebu andika kiini cha somo. Kiini cha somo ndo tuko hapo. Andika namna adui anavyoua kanisa na maisha ya watu. Namna adui anavyoua kanisa na maisha ya watu. Adui anajua, huyu adui ni shetani, anajua uzima wa mtu ni ufahamu, na uzima wa kanisa ni maarifa juu ya Mungu wao. Anafahamu kwamba kanisa hili liwe na uzima, kanisa hili listawi, ili lifanikiwe, ni kiwango watu wanamfahamu Mungu wao wanaomwabudu. Na kama watu hawamjui Mungu wao, hilo kanisa litabaki kuwa jina na litakuwa na maendeleo wala mafanikio, litakufa. Kwa hiyo anachokifanya, Ufahamu, anashambulia ufahamu. Mtu asiye na ufahamu ni mtu aliyekufa. Ukikosa ufahamu wa kiroho, umekufa kiroho. Na Mungu akai mahali, Mungu akai mahali pamoja na wafu. Kanisa lolote ambalo limeshapoteza uwepo wa Mungu, limeshapoteza, halina ufahamu kuhusu Mungu. Kanisa lolote ambalo ni la kawaida, watu ni wa kawaida, wako mwilini, ni kanisa ambalo watu wameshakufa na Mungu hakai na wao. Mungu anakaa mahali roho za watu ziko hai. Hivi tunaelewana? Kitu Mungu atafanya na watu waliokufa sio maendeleo, ni kufufua roho zao. Kwa hiyo Mungu ana kazi tu ya kufanya ufufuo mahali ambapo kuna mauti ya kiroho. Ana kazi ya kufanya maendeleo. Ili Mungu aachilie maendeleo, ni lazima tuwe hai kiroho kwanza. Usitake mafanikio ya Mungu kabla hujataka roho yako ifufuke. Utasubiri sana. Mwambie mwenzako utasubiri sana. Ukitaka mafanikio, tafuta kwanza roho yako ipone. Hivi tunaelewana? Kanisa tunaelewana? Mauti haichagui wewe ni nani, haiangalii wewe ni mzee wa kanisa ulikaa miaka mingapi, haiangalii wewe ni mtumishi wa Mungu ulikaa muda gani. Mauti inapitia mahali popote. Haleluya. Haijalishi umeokoka jana, umeokoka lini, uzima ni haki yako. Haijalishi umeokoka lini, mauti ni haki yako. Mahali popote utafungua mlango, adui akachukua ufahamu wako, utakufa. Na ukifa, sahau mafanikio. Haleluya. Kusema baraka za Mungu, sema kwa sauti, baraka za Mungu ni juu ya wale wenye uhai. Sema nakataa kufa kiroho, nakataa mauti ya kiroho, narejesha ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Watu wasio na ufahamu kuhusu Mungu ni sawa na kundi la watu waliokufa. Hao hawamsumbui shetani. Yaani shetani mwenyewe, yaani unajua adui anaweza kafika mahali unaenda kanisani alafu na yeye anakusindikiza. Hivi tunaelewana? Yaani huko kanisani umesindikizwa na mapepo na majini na shetani mwenyewe. Alafu mnapiga story, hata kama ni mwimbaji mnaimba na shetani na yeye anakusupport. Hata sauti nzuri shetani anaweza akakupa. Pakishatokea mauti mahali, mauti ya kiroho yakishatokea mahali, hilo ni kundi la shetani wanaomzuga Mungu. Hivi tunaelewana? Ni kundi la shetani linalomzuga nani? Mungu. Ukisoma Waebrania anasema wako watumikao chini ya kivuli cha mambo ya mbinguni. Wako wanaotumika chini ya kivuli cha mambo ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Sio wanatumika chini ya Mungu, wanatumika chini ya nini? Ya kivuli. Na hao ambao wanatumika chini ya kivuli sio wanapenda, sio wamechagua, hapana. Ni ufahamu wao umeondoka baada ya kufa, wakaendelea kumtumikia Mungu, anajua wako na Mungu, kumbe wako chini ya kivuli. Hivi tunaelewana? Siku umeacha kutumikia uhalisia wa Mungu ni ile siku umepoteza ufahamu kuhusu mambo ya Mungu. Yohana mlango wa 10 mstari ule wa 10, hiyo utasoma nyumbani. Anasema mwivi haji ila kuiba, kuua na kufanyaje? Na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuua, ni kuiba. Ataiba ufahamu wako, maarifa yako, ataua.
Kufa unaendelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea. Shetani anajua, anafahamu. Nisikilize kwa makini. Shetani anajua kwamba kanisa ni ikulu ya Mungu duniani. Hivi tunaelewana? Kanisa sio mahali pa kawaida, ni mahali patakatifu pa patakatifu, ni mahali ambapo hauingii kimwili mwili, hauingii kikawaida kawaida. Sasa anaelewa ni ikulu, ni mahali patakatifu, ni mahali Mungu anakaa na kukutana na watu wake. Mtu mwenye akili timamu, mwenye ufahamu, hawezi kwenda ikulu akafanya mzaha. Inawezekana? Cha kwanza ataingia kwa hofu. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa hofu. Huku akiwa anataka kukutana na rais, ataanza kujipanga, nitaongea nini na nini, maana naweza nikajichanganya nikapatwa na matatizo, kwa sababu ni mahali pa heshima, ni mahali pa hofu. Hofu inatawala. Kwa hiyo anachokifanya shetani ili awaondoe watu, ili amuondoe Mungu kwenye ikulu yake, ili awafanye watu wamkose Mungu, anaondoa hofu ya Mungu ndani ya kanisa. Ni muhimu uandike hiyo, maana ni moja kati ya pointi ambayo tunatembea nayo. Adui ataiba hofu ya Mungu ndani ya watu katika kanisa. Kwa hiyo watu wataingia kawaida, watacheza kawaida, wataimba kawaida, watahubiri kawaida, watafanya kila kitu kawaida. Watu hawataona hofu mbele za Mungu ya kwamba nikikosea nikaenda kinyume na Mungu nini kitanipata? Angalia, kanisa ilikuwa watu hawaingii mradi. Soma Biblia, soma Agano la Kale. Watu walikuwa ili waingie patakatifu pa patakatifu, walikuwa wanajipanga, wanajiandaa, wanafanyiwa utakaso. Ilikuwa hakuna mtu anaingia kawaida. Sasa baada ya neema kuja, Yesu akalichana lile pazia lililokuwa linatenga patakatifu pa patakatifu, watu wote wakaruhusiwa kuingia, lakini sio wameruhusiwa kuingia kufanya mzaha. Haimaanishi kwamba ndo nguvu za Mungu zimeondoka, haimaanishi kwamba ndo watu waingie wakiwa wachafu, waingie tu kawaida kawaida. No, inamaanisha kwamba kila mtu anaruhusiwa kuingia, lakini waingie wakiwa wana hofu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Adui anaondoa hofu ya Mungu ili kumwondoa Mungu mahali. Silaha ya adui kuwafarakanisha watu na Mungu, anaondoa hofu ya Mungu. Mungu hakai mahali anadharaulika. Rais hana kitu cha kuwaeleza watu ambao wameingia ikulu afu anamdharau, watawaambia nini awaongoze? Haleluya. Hofu ya Mungu, andika, hofu ya Mungu ndio ishara ya kwanza kuwa unamjua Mungu. Hofu ya Mungu ndio ishara ya kwanza kwamba unamjua Mungu. Unaweza ukawa unampenda Mungu kwa sababu umezisikia habari zake, lakini kiwango utamheshimu Mungu ni kiwango umejua ukubwa wa Mungu, ni kiwango umejua huyu ni nani na anastahili heshima gani. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndani ya watu hudhihirisha hao watu wanamjua huyu Mungu kiasi gani.
Ndani ya kanisa ndio kiwango cha juu cha kumshinda shetani. Hofu ya Mungu ndani ya kanisa ndio kiwango cha juu cha kumshinda shetani na kumkaribia Mungu na kuwa na uwepo wa Mungu. Tunaweza tukasema na kuwa na uwepo wa Mungu ndio kiwango cha juu cha kumshinda shetani na kuwa na uwepo wa Mungu. Nisikilize, sauti ya Mungu, unabii au neno lililotoka kwa Mungu halina maana mahali ambapo hakuna hofu ya Mungu. Hivi tunaelewana? Mahali watu hawana ufahamu kuhusu Mungu, mahali watu kanisa, watu hawana hofu ya Mungu, hata sauti ya Mungu ijapo au neno la Mungu lijapo halinaga maana wala halitakuwa na matokeo, kwa sababu ile roho ya ukawaida huwafanya wale watu kudharau sauti ya Mungu, huwafanya kudharau ujumbe wa Mungu. Unajua kuna watu wengine hata wakisikia habari Mungu akasema, Mungu amesema, wao wanadharau na wanaona kama Mungu hasemi, kwa sababu huwa hasemi na wao. Hivi tunaelewana? Mungu hana cha kusema na mtu aliyekufa. Hivi tunaelewana? Ukishakufa kiroho, Mungu hana cha kukuambia. Inatakiwa ufufuke kiroho ili Mungu aseme na wewe. Unajua habari ya Mungu kusema sio kwa ajili ya mchungaji tu, sio kwa ajili ya nabii tu, sio kwa ajili ya nani, ni kwa ajili ya kila aliye mtoto wa Mungu. Mungu husema na watoto wake na ataongea kwa sauti sana kulingana na kiwango watu wanaenda mbele za Mungu kwa maombi. Haleluya. Mahali ambapo watu hawaombi sana hawawezi kufunua ufalme wa Mungu sana. Mtu ambaye sio muombaji sana, Mungu hawezi kusema naye. Kwa nini? Kwa sababu hata akisema naye hawezi kuisikia. Kuna watu wengine Mungu anasema nao, lakini kwa sauti ya mbali kiasi kwamba wanashindwa kusikia, wanashindwa kuelewa. Kwa nini? Viwango vyao vya kukaa na Mungu vipo chini. Hivi tunaelewana? Hivi sasa hivi niko hapa, uko hapa, unaweza ukaongea na mtoto wako ambaye yuko nyumbani. Hebu jaribu kuongea na mtu ambaye yuko nyumbani au yuko kanisa lingine. Yaani wewe uko hapa alafu unaongea na mtu ambaye yuko sehemu nyingine, inawezekana? Mama Zawadi, hebu simama. Mzee wa kanisa, hebu ongea na Zawadi sasa hivi. Hivi tunaelewana? Si mtoto wako, ongea naye. Kiwango tumekaa mbali na Mungu, hata ukiongea hawezi kukusikia. Hivi tunaelewana? Tukikaa mbali na Mungu, Mungu anaongea lakini hatuwezi kusikia. Tunamkaribia Mungu kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Na maombi yatakuwa ya namna gani? Ni pale ambapo tunaufahamu. Haleluya. Elewa kitu Mungu anasema. Tunaelewa kitu Mungu anasema. Hofu ya Mungu ni pumzi ya Mungu, ni nguvu ya kumcha Mungu. Ikiondoka, roho ya mazoea itakuangamiza. Hofu ya Mungu ni pumzi ya Mungu, ni nguvu ya kumcha Mungu. Ikiondoka, roho ya mazoea itakuangamiza, utakufa. Haleluya, haleluya. Roho ya mazoea ni mauti, ni mauti. Hivi unajua kuna watu ambao hata wakiwa ibadani, yaani wako tu kama wako nyumbani. Hivi tunaelewana? Wako tu Wapi? Akitaka kuamka kwenda chooni anaenda. Akitaka kuamka kwenda wapi? Chumbani anaenda. Akitaka kwenda kulala kidogo anaenda. Akitaka kwenda kukaa kuangalia TV movie anaenda. Akitaka nini kanisani? Hata sasa hivi inawezekana, wakati ninafundisha kuna ambao wako nje hivi, tunaelewana? Na wako nje wamekaa, wana amani kabisa, hawaoni shida. Haleluya, haleluya. Kwenye maombi nadhani siku ya Jumanne niliwafundisha watu nikawaambia, kanisa la leo watu wamepafanya kanisa kama chooni, toilet. Wanaenda pale tu ambapo wanaanza, na wakimaliza hawajisikii kuendelea kukaa. Hivi tunaelewana? Kuna mtu sasa hivi tunaweza tukamwambia kakaekae kule mpaka tumalize afu aje. Kuna mtu anajisikia hivyo? Hivi tunaelewana? Lakini nyakati hizi ndio maana watu wakiwa shwari, wakiwa na kazi zao, niko kazini siwezi kuja kanisani. Watu wakiwa shwari, sijui hivi na hivi, sina nguo, siwezi kwenda kanisani. Lakini wakiwa na shida, au waulizii habari ya kuja kanisani, watatafuta kanisa wenyewe. Wakiwa na shida, watamtafuta mchungaji wenyewe. Hautawaambia habari ya siku za maombi, wataulizia hivi Jumatano huwa ni siku gani, hivi siku ya maombi ni siku gani? Wamekuwa na shida, wanahitaji kwenda kwenye mlango wa toilet, wanataka kwenda wakamaliza haja zao, zikiisha wanaona hapa sio pa kukaa. Ndo kanisa la leo. Lakini kumbe kanisa ni mahali patakatifu pa kuheshimika. Watu wananiangalia sana sasa, sijui ni wananielewa sana au ni hawanielewi sana. Hofu ya Mungu ikiondoka, hautaogopa kukosa ibada. Yaani hofu ya Mungu, hebu mmoja kwanza tusomee Kutoka, maana kumbe Roho ya Mungu alinikumbusha nikupe huo mfano, lakini kumbe ndo tulikuwa kwenye pointi sahihi. Hebu soma Kutoka 16 mstari wa 26. Changamka.
Siku 6 mtaokota, lakini siku 7 ni Sabato.
Anasema soma mpaka mstari wa 20, mpaka mstari wa 29. Anasema siku sita mtaokota. Maana yake nini? Siku sita mtafanya kazi. Na moja kati ya kitu ambacho napenda kwa watu ni watu ambao wanafanya kazi. Haleluya. Kuna baadhi ya watu niliwahi kuambia, hata mimi napenda sana nifanye kazi. Na moja kati ya kitu ambacho niliwahi kumwambia Mungu, nilimwambia mimi hata kama nikiwa mchungaji napenda nifanye kazi. Haleluya. Alafu kwenye kazi yangu sitegemei hiyo kazi ili niishi na familia yangu, sitegemei hiyo kazi ili niwe na mafanikio, hapana, na kutegemea wewe, ila kazi nafanya. Hivi tunaelewana? Maana yake kazi haijanipa mapato, lakini wewe unanipa mapato. Hivi tunaelewana? Hatufanyi kazi tu ili tufanikiwe. Anayetufanya tufanikiwe ni Mungu. Ukimfanya Mungu awe ndo mwenye kukufanikisha, hata kazi isipokufanikisha yeye atakufanikisha. Hivi tunaelewana? Mbona umekaa? Siku sita mtakusanya, lakini siku ya saba. Hebu soma tena watu wasikie. Siku ya saba.
Siku ya 7 ni Sabato.
Endelea.
Siku hiyo hakitapatikana.
Soma tukuelewe, hatukuelewi bado.
Siku 6 mtaokota, lakini siku ya 7 ni Sabato. Siku hiyo hakitapatikana.
Yaani hiyo siku hakuna kitu kitapatikana kwenye kazi zako.
Ikawa siku ya 7 wengine wakatoka kwenda kukiokota.
Sasa ona hii tabia ya kutokwenda kanisani hata Jumapili haikuanza kwenye kanisa la leo. Lakini kuna ambao wameambiwa kabisa siku sita fanya kazi vizuri.
Hiyo ni ya Bwana. Sasa hawa hiyo siku ya saba wakatoka wakaenda kufanya kazi, ikawaje?
Wasikione.
Hawakuona. Mbona uendelee?
Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake.
Kaa, mtu ataendelea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mungu anachukia, anasema mtaendelea kutokunitii mpaka lini? Kwa sababu mimi mpaka nimesema mfanye kazi kwa siku sita, nitawapa ile siku ya mwisho, nitawapa mara mbili, mpate faida mara mbili kwa ajili ya chakula cha siku ngapi? Mbili, sio tu kwa ajili ya Jumapili. Lakini tunaacha, hatuheshimu. Sasa hofu ya Mungu ikiondoka, unaona tu si kawaida, hata nisipoenda. Hofu ya Mungu ikiondoka, hautaogopa kwa sababu ya wengine kuondoka kanisani. Yaani hautaogopa wala hautajali. Unaweza ukawa ndio sababu, yaani wewe ndio mlango wa wengine kutokea wakishaingia kanisani. Haleluya. Haleluya. Yaani wameingia, lakini wewe ndio mlango wa kuwafanyaje? Wa kuwatoa, wala huoni shida. Hofu ya Mungu haiko ndani yako. Hofu ya Mungu ikiondoka, sasa hapo nisikilize tena kwa makini, ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini unaweza ukaona ni kawaida. Hofu ya Mungu ikiondoka, utaiba zaka, unamuibia Mungu kabisa. Haleluya. Utaiba nini? Zaka. Sasa watu wanapoiba wanajua wanamkomoa mchungaji. Unajua zaka sio agizo la mchungaji, zaka ni agizo la Mungu. Hivi tunaelewana? Na zaka sio kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu, ili kushughulikia uchumi wako, ili kuhusika kwenye uchumi wako. Wanaotoa zaka kwa ajili ya mchungaji, leo ujue Mungu hayuko bado kwenye uchumi wako, mchungaji ndio yuko. Hivi tunaelewana? Kama unatoa kwa ajili ya mchungaji na unampa mchungaji, hamna shida. Ila nikupe tu habari kwamba aliyoko kwenye uchumi wako, anayekemea walao, anaokemea adui, anayesababisha wewe ufanikiwe ni nani? Ni mchungaji. Wewe usiseme kitu ambacho sijasema. Nimesema kama unampa zaka mchungaji, ujue anayeshughulikia zile sheria za kwenye zaka ni nani? Ni mchungaji. Lakini wale ambao wanatoa zaka kwa ajili ya Mungu wao, muhusika katika uchumi wao ni Mungu wao. Hivi tunaelewana? Muhusika wao ni nani? Ni Mungu wao. Ukimpa Mungu, Mungu atahusika. Ukimpa mchungaji, mchungaji atahusika. Hivi tunaelewana? Ukimpa nabii, ukimpa mwalimu, ukimpa nani, ukiwapa yatima. Maana kuna wengine wanakuambia hapana, zaka yangu natoa kwa yatima. Hamna shida, yatima watashughulika na uchumi wako. Usitutese wala usitusumbue. Hivi tunaelewana? Wewe umekuta maandiko yanasema hivi kwamba Mungu anasema wakitoa, wakinipa, nitamkemea naye, nitafanya hiki na hiki. Wakinipa, mahali hazina zao ziliko na mioyo yao iko. Maanake tungeweka kwa Mungu, tumempa Mungu, mioyo yetu iko kwa Mungu. Hivi tunaelewa? Umepeleka kwa yatima, moyo wako uko kwa yatima. Umepeleka kwa wajane, uko kwa yatima na wajane, sio kwa ajili ya zaka. Ukitaka, ukiona una huruma na upendo, wape sadaka ya moyo wa kupenda, moyo wa upendo, na Mungu atakubariki. Lakini ukitoa zaka yako mahali ambapo sio sahihi, una laana.
Ukitoa mahali ambapo sio sahihi, una nini? Na watu hawaogopi laana. Ukifa kiroho, kwani mtu aliyekufa anaogopa laana? Eh? Wewe umeshakufa, wewe laana inakusumbua nini? Hivi tunaelewana? Tunataka tuamke kiroho. Unajua sio tu watu wamekufa, kuna ambao wamezimia, kuna ambao wamechoka, kuna ambao wana magonjwa ya kiroho, kuna ambao wako mahututi ya kiroho, kuna ambao wameletwa kwa kubebwa kiroho, na kuna ambao ni maiti. Tuko na wengine wameshakufaga siku nyingi. Mungu ana kazi ya kuwaponya wenye magonjwa ya kiroho. Mungu ana kazi ya kuwapa nguvu waliochoka kiroho, na Mungu ana kazi ya kuwafufua waliokufa kiroho ili tutembee naye. Uliyepiga makofi, Mungu akubariki. Yeah. Hautajua umuhimu wa kudhihirisha matendo makuu ya Mungu au ya kuwaelezea wengine matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Hautaona sababu. Yaani ukisha hofu ya Mungu ikisha, lakini wale watu ambao wana hofu ya Mungu, wanampenda Mungu, wanatamani kila mtu ajue kwamba Mungu anafanya nini kwenye maisha yake. Wanatamani kila mtu aone Mungu ni mkuu namna gani. Hivi tunaelewana? Tunaelewana? Kujeni niwape swali. Niwape swali au mfano. Huku tuna watu ambao wana shida, matatizo, shetani anawatesa. Na huku tuna watu ambao wana raha na amani, Mungu anawahudumia. Sawa? Tunaelewana? Sasa hawa ambao shetani anawatesa, kila tukija maombi wanaleta shida zao. Tunaelewana? Wanakuja wanasema, mimi hii wiki sijalala, nimeteseka, watoto hawajalala, shetani anapambana na mimi, shetani anahangaika na mimi, niombeeni. Mimi nina shida hii na hii, niombeeni. Mimi alafu hawa ambao Mungu anawahudumia sana, wao wana raha. Hamna siku anasema mimi Mungu ananipigania sana, jana nimelala usingizi mzuri, mimi Mungu ananisaidia sana, watoto wangu wameenda shule vizuri, mimi Mungu. Sasa ambao wanamdhihirisha mkuu wao ni nani? Hawana majibu kwa sababu hata hawataki kusema. Hivi tunaelewana? Hivi mtu ambaye amekufa anaweza kuongea? Anaweza kuongea? Pokea ufufuo kwa jina la Yesu. Nataka tuchangamke. Watu ambao wako ni wazima wamechangamka. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wangapi wanamtumikia mkuu wao? Kati ya wale wanaoelezea shetani anapowatesa na wale ambao wamenyamaza, Mungu anawatumikia, anawasaidia. Haleluya. Haleluya. Nataka tukamalizie hitimisho. Sasa tunaandika hitimisho. Gharama na mateso walioyapitia wana wa Israeli, gharama na mateso walioyapitia wana wa Israeli. Kama unaandika andika, kunazo pointi mbele yake. Usiangalie tu ukasema hii anaelezea mambo ya wana wa Israeli. Hapana, kuna point. Gharama na mateso walioyapitia wana wa Israeli ni kwa sababu ya kukosa ufahamu kuhusu Mungu. Ni kwa sababu walikosa ufahamu kuhusu Mungu. Walijua sana miungu yao na walikosa hofu ya Mungu. Hawakuwa na hofu ya Mungu, walikuwa na heshima sana juu ya miungu yao. Mbali na kwamba Mungu aliwatendea ishara na miujiza, mbali na kwamba miujiza ndio iliwasababisha watoke mbele ya Farao, lakini bado miujiza haikuwafanya wamheshimu Mungu. Nini tafsiri yake? Ni kwamba miujiza haiwezi kuwa sababu ya watu kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu, maana walitendewa miujiza ya kila namna. Hivi tunaelewana?
Unaelewa? Miujiza haileti hofu ya Mungu ndani ya watu. Ufahamu peke yake ndo inaleta utii na hofu ya Mungu ndani ya watu. Ukisoma nyumbani Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14 utaona, ukirudi nyuma utaona Biblia inasema kuanzia mstari wa 8 utakuta anasema Mungu akampa Farao moyo mgumu ili aendelee kuwafuatilia wana wa Israeli. Sasa ukiachana na hapo kuanzia mstari wa 10 ambaye ndo nani yetu ya leo, pointi yetu ya leo, anasema wana wa Israeli jeshi la Farao lilipowakaribia wana wa Israeli, na mbele yao kulikuwa kuna bahari. Wana wa Israeli walipotazama jeshi la Farao limewafikia, na mbele kuna bahari, hakuna pa kupita, walianza kumlilia Mungu, wakaanza manung'uniko, wakaanza kumnung'unikia Musa. Je, si bora ungetuacha tu tukaitumikia miungu Misri? Si bora tungetuacha tusije kufa huku? Si bora ingekuwa hivi na hivi? Lakini kwa sababu Musa alimjua Mungu, alikuwa mjasiri, akawaambia nyamazeni, mtauona mkono wa Bwana atakavyowatendea leo. Haleluya. Shida kinachokutesa sio kwa sababu ni miujiza. Kinachokutesa mpaka unahangaika kutafuta miujiza ni kiwango cha ufahamu. Ukiwa na ufahamu kuhusu Mungu hautatangatanga. Utasimama ili usubiri Mungu aachilie miujiza. Hautaanza kunung'unika. Utamsubiri Mungu afanye miujiza, aachilie, atende. Hivi tunaelewana? Mahali popote mtoto wa Mungu amefika hawezi, anamhitaji baba yake aje afanye. Hivi tunaelewana? Mahali kitu mtoto wangu hawezi, ananihitaji mimi nikafanye. Ukifika mahali hauwezi, usihangaike, msubiri baba yako aje afanye. Mwelewe Mungu ni mkuu, hakuna cha kumshinda. Wewe ufikapo mahali umeshindwa, mwambie Baba, hapa siwezi, na kusubiri uje uniwezeshe. Hapa sivuki, na kutaka uje univushe. Tuache kuwa watu wa kutangatanga, wa kutafuta miujiza itakufanya uwe na hofu ya Mungu. Watu wamefika mahali hawana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiwa ndani yako, ufahamu wako utakuwa uko juu sana. Angalia watu ambao walimjua Mungu sana, walimuogopa Mungu kuliko hata moto. Hivi tunaelewana? Sio kitu rahisi. Watu wamesimama mbele yao kuna moto, wakina Shadraka wamesimama mbele yao kuna moto. Wanaambiwa kama hamtaisujudia sanamu mtatupwa kwenye moto. Moto ukaongezwa mara saba. Lakini ndani yao, kwa sababu walimjua Mungu, walijua kwamba Mungu anatisha kuliko huu moto. Waliona kwamba ni bora tukatupwa kwenye moto, lakini sio kumdhalilisha Mungu wetu mbele ya sanamu. Sanamu ambayo imesimamishwa haiwezi kuongea, tukaisujudie? Hatuwezi. Ni bora tutupwe kwenye moto. Mungu hufanya ishara na miujiza. Mungu huwatukuza wale ambao wanamheshimu na wale ambao wamemfahamu. Hivi tunaelewana? Biblia inasema baada ya wale vijana kutupwa kwenye moto, wakaonekana wako wanne. Nebukadneza alisimama akasema, tuliwatupa watatu, wamekuwa wanne. Hebu tokeni, njoeni. Baada ya kuja akasema, kuanzia leo Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema baada ya hapo akawainua, akawatukuza, akawapa thamani. Hivi tunaelewana? Watu wanaomheshimisha Mungu lazima wataheshimika. Mungu akitaka kukuinua atakupitisha mahali, ukimheshimisha atakuinua. Inawezekana kuna mtu jana usiku Mungu anasema na mimi, alinipa ujumbe wa watu wawili. Kuna mtu mmoja Mungu amempa mume, na kuna mtu mmoja Mungu aliniambia alikuwa anaomba sana kuhusu huduma, ajui hatima ya huduma yake. Mungu akasema ameshampa hatima ya huduma yake.
Inawezekana Mungu amekuweka mahali anakupitisha sasa, kwa sababu unaona hutumiki au kwa sababu unaona ni kama umekaa umeachwa, ni kama umetengwa, unaanza kunung'unika, unaanza kumzikia Mungu. Pale ambapo Mungu amekupitisha, anataka unyenyekee tu, anataka umtii tu. Ukiendelea, yeye atakuinua, anatengeneza njia ya kukupitisha ili uheshimike. Hauna heshima kabla hujamheshimu Mungu, na hutadhihirisha kumheshimu Mungu kabla hujanyenyekea na kupita kwenye magumu kwa unyenyekevu. Hivi tunaelewana? Hatupiti tu kwenye magumu, tunatakiwa tupite kwa unyenyekevu. Unajua kuna wakati namuuliza Mungu, nini hatima yangu, unataka nini? Unajua nilipomuomba Mungu sana aliniambia subiri miezi 3. Na baada ya ile miezi 3 nilianza kuona nini Mungu alitaka. Hivi tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tumeenda. Lakini hii ni pointi ya muhimu sana. Ni hatari sana kuongoza kanisa la watu au kundi la watu ambao wamekufa kiroho. Ni hatari, utachoka. Tunaelewana? Utachoka kwa sababu watu waliokufa hawana kitu cha kufanya ili kufanikisha lile kusudi ulilonalo au lile kusudi la kuwepo kwako. Watu waliokufa kiroho wako mwilini hawawezi kufaidisha roho. Ndio maana unakuta watu hawawezi kujitoa kwenda kufunga na kuomba, ni faida ya roho. Hawawezi kuacha kazi zao waende kanisani, ni kwa faida ya roho. Miili yao inawaambia hapana, utapata hasara. Hivi tunaelewana? Watu ambao wamekufa kiroho ni hatari, huwezi kutembea nao. Ukiwa rohoni huwezi kwenda na watu ambao hawajaamka kiroho. Na ndio maana Mungu anataka kanisa liamke kiroho. Mungu anataka tufufuke, tuinuke, tutembee pamoja ili aanze kujionyesha, ili aanze kudhihirisha ukuu wake. Ni mpaka tumeamka, tumefufuka kiroho, tutakuwa na spidi ambayo Mungu amekusudia. Haleluya. Ni hatari kuwa na watu ambao wamekufa kiroho. Naweza ukasimama.